Hii ni MTV1 Online inayokutangazia toka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC. Leo ikiwa tarehe 29 2025. Jina langu naitwa Dr. Binitambwe Mkandirwa Walimete kutoka Goma. Matangazo yetu yapatikana kupitia mitandao yetu ya www.mtv1.com, Facebook MTV News DRC, Twitter ama X arobas MTV DRC, LinkedIn MTV News DRC. Taarifa zetu zatupeleka moja kwa moja mkoani Ituri katika mji wa Komanda wilayani Irumu ambako hali imerudi tulivu baada ya watu zaidi ya 40 kuzikwa hapo jana na wengine bado wakiwa hawajapatikana. Costa Sam Bagalwa na taarifa zaidi kutoka Bunia.
Fahamu ya kwamba hapa mjini Bunia ama mji mkuu wa jimbo la Ituri hali ni bora kabisa. Kisha wiki ambayo ilipita ambayo ilikuwa na mashida mbalimbali huko mjini Bunia, kisha kwa kufungwa kwake mfanya biashara ama huyo mwenye banaita entrepreneur boss Basha na vikosi vya sheria, na hiyo iliacha watu wameamka huko kwenye soko ya Bunia wakifanya makelele na kuomba kuachiwa huru kwa huyo bwana, lakini kwa sasa hali ni bora.
Ukiangalia kwa mfano haya matatizo yametokea Komanda, viongozi wanasemaje?
Baba, kwa sasa viongozi wanasema ya kwamba hiyo mashambulizi ya Komanda ni vijana ndio waliweza kuwasiliana na maadui na wale waadui walifika na kuua watu hapa Komanda. Na hapa jemadari Brigadier ambaye alijielekeza huko amesema ya kwamba watafanya juu chini, serikali itafanya juu chini ili kuweza kuboresha usalama huko katika Basili huko mtaani Irumu.
Lakini wakazi wanashutumu serikali na MONUSCO kuwa walinyamaza, waliua watu na wao wanakaa kimya.
Ndio, wakazi wanakosa kitu cha kufanya. Unaona, wakati shambulizi imefika watu wameteseka na kumekuwa shida mbali mbali, na hiyo shambulizi ilifika wakati watu walikuwa wakilala, na hasa wale ambao walipatikana katika kanisa ya Kikatolika walijikuta katika upungufu ya kuweza kuita watu ama kuweza kualerte service ya securite. Na waasi wakati walifika walitumizia mapanga. Mapanga haifanyake makelele, haifanyake fujo. Na kisha hapo wakati walitoka ndipo silaha zilianza sikika, na watu wafariki huko katika kanisa.
Usalama wa wananchi ukoje? Na vile ukiangalia hali kwa jumla ya wakaazi na wakulima.
Kwa sasa Komanda, unaojua kwamba mji ambayo umekuwa na washujaa, wakaazi ambao wamekuwa na hiyo wanaita wameita resilience. Hata kama kuna magumu, hata kama kuna kilio, hata kama watu wamefariki, wakazi wa Komanda wamekamata hiyo jukumu ya kuweza kutumika. Na leo tumekuwa tukizungumza hapa, soko zimefungua Komanda kisha kuzika watu ambao walifariki, soko zimefungua, watembeza pikipiki wameendesha kazi zao, maduka mbalimbali zimefungua, zimetumika kama kawaida na maisha imeenda kama kawaida huko mjini Komanda.
Tukiachana na Komanda, twende kule Jugu.
Na kwa sasa mtaani Jugu hakuna shida lolote, ila ni watu wawili ndio waliuliwa jana na wapiganaji wa Zaire, na hiyo ilileta kabisa hofu katika miji mbalimbali huko mtaani Jugu. Ila kwa sasa hali ni bora, watu wameendesha kazi zao kama kawaida, na wanaitwa tu kwa uchunguzi mbele ya kusafiri ama mbele ya kuendesha usafirishaji kwenye barabara RN27, kwani wakati wowote hali inakuwa ikibadilika huko mtaani Jugu.
Tukitoka huko Ituri tunarudi hadi Beni, Kivu Kaskazini, ambako watoto mayatima walalamikia hali ya kimaisha Germain Hassan Kiawere na ripoti zaidi kutoka Beni.
Watoto mayatima waishi maisha isiyokuwa ya kawaida, baadhi yao wakilalamikia serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuwalinda na kurejesha usalama maeneo mbalimbali inayokumbwa na migogoro ya vita. Desange Maliro, mama mlezi watoto zaidi ya 300 katika mji mdogo wa Kasindi, ametuambia kwamba watoto hao wengi hali yao ni mbaya baada ya kukosa vyakula na visivyokuwa vyakula.
Wengine habakunyonyaka, balibaletaka na habakunyonyaka, njo biko bazaifu. Kakuwa tu magonjwa fulani anagonjwa, kukakia tu kipindupindu fulani kinakuya anagonjwa. Tusichoke kusaidia mayatima, tuendelee kusaidia mayatima.
Tumefaulu kuhojiana na baadhi ya watoto mayatima ambao tumewakuta katika kituo Tukinge Yatima katika mji mdogo wa Kasindi, mpaka wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Uganda.
Papangu walimuuaka, niko naenda tuzia mboga wanalu.
Wa baba alikuwaka na massacre ya ba ADF NALU.
Sitawarumia juu waliachana kwa yatima, watuletea amani.
Katiba ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inasemaje kuhusu mayatima? Tumezungumza na mwanasheria Christian Boniface akiwa katika mji wa Beni.
Sheria ya Kongo kuanza ku constitution mpaka kuzingine ndogo ndogo zenye tunaweza ita ama maloi special zina reconnaître mtoto yatima kama mwananchi sawa wengine wote, na zinasema ya kama hapasha faire objet ya discrimination. Ni kusema discrimination ni kutengwa ama ubaguzi. Haiombe mtoto yatima anabaguliwa kati ya wengine watoto. Mtoto yatima ana haki kulingana na sheria yetu, sawa vile vile wengine wote wana haki fulani fulani.
Serikali ya Kongo inaonekana kwamba haiwalinde vizuri au mayatima. Katiba ilisahau kuwa serikali ya Kongo inaweza kawalinda.
Kuna mambo mengi katika makodi fulani fulani ama katika vitabu fulani fulani, lakini ambayo Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo haijaweza kutimiza. Kungali shida, mambo mengi yanaomba pesa. Ni kusema kawaida ministere ya affaires sociales ingelipaswa kuwa iko na chungulia maka fulani fulani ambazo zinastahili misaada fulani fulani, lakini kutokana na uchumi wa nchi ambao ungali nchi inakuwa na matatizo ya kutimiza hayo yote, lakini kikubwa ni kwamba nchi ya Kongo imeweza kuweka sheria ambayo inaomba mtoto yatima asibaguliwe, sheria zake ziheshimike sawasawa vile watoto wengine wote.
Kumbuka kwamba tangu zaidi ya miaka 30 Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo haijafaulu kujenga vituo vya kuhifadhi mayatima, na hapa imesababisha mayatima wengi kuwa wakirandaranda mitaani kukosa vyakula na visivyokuwa vyakula. Jeremy Hasani Kiawere, MTV News.
Tunavuka hadi mjini Kinshasa ambako twaungana naye Rodrick Mumbere Vutala.
Habari hizo zimetanda mjini Kinshasa, zimesikika hapa na pale na kwenye mitandao ya kijamii, kukiwa hata wengine ambao wameanza kutoa majina fulani fulani ya watu ambao wanaweza kurejelea kwenye wizara zao na wengine kuondoshwa katika serikali ambayo itaundwa, lakini haijafahamika kutoa waziri mpya ama ule wa zamani ambaye ataweza kuendelea na kazi yake. Wengine walisema kwamba kwenye mitandao ya kijamii na fununu zilisema kuwa aliyekuwa mgombea wa kiti cha urais mpinzani kama Adolphe Muzito, kama wakina Fayulu wanaweza kushiriki, lakini ni habari ambazo zipo katika mitandao tu ya kijamii, wengine wakisema Fayulu anataka ashiriki ikiwa kutakuwa serikali ya muungano pamoja katika kile kitengo ambacho alisema kwamba serikali ya taifa ya pamoja. Na Kinshasa nisema kwa upande wa mawaziri wanaweza kuwa na hofu na tetemeko kubwa kujiswali, je, wataweza kurejelea kwenye mamlaka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ikiwa DRC iko haswa katika vita na misukosuko hasa ya kisiasa ambayo imetanda hapa na pana. Je, itawezekana kweli? Ni maswali mojawapo ambao wadadisi wa siasa waendelea kujiswali, huku kukiwa na misemo mbalimbali kutoka upande mbalimbali za vyama vya kisiasa, hasa vikiwa ni vingi mno, zaidi ya 900 vyama vya kisiasa ambavyo vinahudumia nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo dhidi ya viti tuseme havitapita nadhani 40 ama 50.
Rodrick Vutala, kwako unadhani kwamba matarajio ni nini?
Matarajio ni kwamba kwanza ni kumaliza vita mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Matarajio mengine ni kushiriki katika ujenzi. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo haina barabara, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo haina ndege, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo haina masoko ambayo yameshakarabatishwa. Basi ni kusema mojawapo ya vinavyosubiriwa haswa maisha ya Mkongomani ambayo inakosewa. Kongomani hawakuli inavyo jinsi inavyofaa. Ni kusema hivyo ni mojawapo ya vile vinavyosubiriwa katika serikali ambayo itaundwa hivi karibuni.
Kwa nini serikali mpya ijapokuwa wapo katika mazungumzo huko Doha?
Si ndio watu wanajiswali kwa sababu kuna vile vile maneno kwenye mitandao ya kijamii kwamba rais aliweza kukutana na mawaziri Ijumaa iliyopita akawapatia heri ya wale ambao watashiriki katika tuseme serikali mpya. Mazungumzo yapo, lakini mazungumzo hayo hayatasimamisha serikali ama kuendelea kwa serikali. Nisema serikali inaweza songa mbele na mazungumzo yakiwa yanafanyika huko Doha, lakini yale yanayotakiwa sana na upande wa upinzani kama ule unavyomuunga mkono rais mstaafu, rais wa zamani Joseph Kabila, ni kwamba mazungumzo ya Sengo na SSA. Yengine yote basi yanakwenda ina maoni ni msweto tu nje ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hasa hapa mjini Kinshasa.
Katika mji wa Goma, wakazi wanaoishi eneo linalodhibitiwa na waasi wa AFC M23 waomba kupewa ajira katika sekta mbalimbali kwa kujikimu kimaisha, kwani sasa maisha yaonekana kuwa magumu. Wakiwa bila ajira tangu uasi wa M23 udhibiti mji wa Goma na Bukavu, wafanyakazi wa serikali na wakazi pamoja na vijana na hata wasichana na watu wazima wasema hali ya maisha ni mbaya kwa sasa kutokana na ukosefu wa ajira, kwani sekta zao hazifanyi kazi, wengi wao waliokuwa wafanyakazi wa serikali ya Kinshasa mjini Goma.
Kwa leo batu wananja shinda tu manyumba, ni kulamuka kama utajimwangia mai, unangoa madamu yatokotesha kamaragi na kijumba, munakula tena munaikala na unakosa utenda njaa wapi, utalombea kazi wapi? Chama inasema kila mtu inafaa naingia mkiaskari mbele aipate kazi. Sasa mi shida yangu ni kidogo, si wengine miaka imeenda mbele, hatuna tena zile nguvu za zamani. Tuliwahi cheza kabumbu, tulifanya makarate, lakini leo nguvu inakuwa kidogo. Hakuna gisi chama iorganize kitu sawa sawa seminaire ideologique hapa mumungini, bila kusema batoshe batu bababebe kama Sambwe kama Rumangabo kule njo baende babaviringite banafanya.
Wamesema hayo wakati wa mkutano wa hadharani ulioendeshwa na viongozi wa AFC M23 katika kata la Himbi mjini Goma. Hii ikiwa mfululizo wa kampeni za M23 kusogelea wananchi wa nchi, akisema meya wa mji wa Goma Julian Katembo Ndalieni.
Kusema hata tukikuwa nje ya ofisi tunapata suluhisho ya raia. Pouvoir, mamlaka ya AFC M23 ni mamlaka ya raia. Utaniuliza kwa nini? Sababu tunatumikia raia. Na kutumikia raia, utauliza tena tunatumikia raia namna gani? Tunasogelea raia. Raia iko na shida gani? Na unaona hii madescente yenyewe tuko nafanya, tulikuwa kwa makartier mais leo tunafanya ma meeting public. Tuyue population iko na shida gani? Population itasema. Na ile kusema shida ya population na population inatatuliwa. Ya kwanza pale pale kama inastahili, na ya pili okay, kama na shida yenyewe sisi binafsi hatuwezi tatua, tunaongea na wakubwa na wakubwa wanatatua ile shida. Njoo hili. Donc ni kusema watu ya Felix bako na principe yenyewe nasema le peuple d'abord ni bongo. Ndakuonesha ni bongo namna gani. Felix ameleta hapa plus de 40,000 hommes kukia protéger pouvoir yake, hapana kukia protéger pouvoir ya population, hapana kukia protéger population. Ili ndio nakuonesha, lakini sisi tumekuja hapa tuko nasogelea raia, tusikie raia inawaza nini, raia iko na shida gani.
Na zile shida zinatatuliwa. Ni ile ndio tofauti kati yetu na ile uongozi wa zamani, bwana journalist.
Akishindikizwa naye mwanasheria Theo Rushesha, kiongozi makamu wa Mobilization Kivu Kaskazini,
Sisi tunakuja na siasa mpya kwa sababu mambo ambayo yalikuwa yanaendeka kwenye Kongo yalikuwa sio mazuri. Kwa ukweli, ukiangalia gisi nchi zinazotuzunguruka, nchi jirani kenda, maendeleo, speed ya maendeleo kwa hizo nchi unatofautisha na ya Kongo ni tofauti kabisa. Sisi hatuendelee fasi, ndio tukasema hapana, hii siasa tunapasha kuibadilisha, tuanze kwa upya tena nchi.
Na kwa nini mnawekea mkazo kwenye vijana?
Tunaweka mkazo kwenye vijana kwa kuwa population mingi, wakaji mingi wa Kongo ni watu ambao wako katikati ya miaka 20 na miaka 45. Population ikingali vijana sana, na ni wao ndio watajenga hii nchi.
Na umewekea mkazo kwamba ni lazima watu waingie kwenye mafunzo ili wawe na ideolojia. Inamaanisha nini?
Hiyo kwa ukweli, unajua political parties, chama, vyama katika Kongo ambayo vinastahili kuwafundisha watu kupenda nchi, patriotism, hawawafundishe kwa ukweli. Wanawakamata tu wanawatumikisha kwenye kura, lakini hawawafundishe nchi ni nini, kupenda nchi ni nini, mali ya nchi ni nini. Hawawafundishe kutofautisha mali ya nchi na mali yao binafsi. Ndio wakati wanapata kazi, anakamata office, anakamata mali ya nchi anaifanya yake binafsi kwa sababu hana mafunzo. Ndio wakati sisi tuna recruit, tunaorozesha makadas na askari, tunawafundisha, tunawapatia ideolojia ya mupya.
Yaani lengo lenu ni nini?
Lengo letu ni kuanzilia upya nchi, kuanzilia upya nchi, kutia nchi Kongo kama hivyo mababu wetu walikuwa wanaiwaza wakati tulipata uhuru kwenye 1960, gizi wa kina baba wazazi wetu Patrice Lumumba na wengine walikuwa wanawaza Kongo, ndio tunataka tuirudishe hivyo. Gizi tunaimba kwa hymne nationale yetu, nous bâtirons un pays plus beau qu'avant. Tunapenda tujenge nchi nzuri kushinda hiyo ya zamani.
ambako M23 imeendelea kuomba wananchi kujenga umoja kwa ajili ya amani na usalama na maendeleo, akisema Ali Musagala kutoka uongozi wa FC M23.
Bongo yenyewe waliwatia mkachukiana kwa bure. Et puis kila siku dimanche unaenda mkanisa, unaenda kuomba na uko na chuki, uko na ukabila, uko wenjo, uko unapana madiskuri ya haine. Leo tuko mbele ya kanisa ya Katoliki. Sasa unaingia mule, banakuuliza kwa kabila gani kumulango. Sasa unaikala na mtu mkanisa, unauliza kabila yake. Mnajua amri yenyewe Yesu alituachiaka ni amri gani? Ni amri gani? Amri gani?
Hii ikiwa mwendelezo wa ratiba ndefu ya AFC M23 kukutanana na wakazi katika kata mbalimbali mjini Goma, Kivu Kaskazini. Daniel Muderwa ni mkuu wa Mobilization.
Tunataka kusogelea wananchi kwa maana uongozi wetu chama cha AFC M23 inatia mwanadamu ama mwananchi nafasi ya kwanza. Hauwezi kuongoza watu bila kusikia shida zao, bila kusikia magumu tofauti ambazo wanazipitia ndani ya kata zao. Ndiyo maana wakubwa wa chama chetu cha AFC M23 kila mara wanatutuma, wanasema mwende mkata fulani musikie shida zao na muwaoneshe maono yetu sisi kama chama cha AFC M23.
Na kwa nini mnaacha tu wananchi wanazungumza wanachokipenda?
Wananchi wanazungumuza wanachokipenda, kwa maana sisi hatukuje kufunga vinywa vya watu. Tunaheshimu sana ile uwazi wa mtu, mtu ajitetee, mtu aseme kila kitu chote ambacho kiko kuro yake, juu tusikie shida zote ambazo zinakumba raia. Hatuwezi kuleta suluhisho na hatukusikia shida. Ndio maana mtu iko huru kusema yoyote ile ambayo anajisikia kusema, lakini iwe ndani ya ukweli wa uongozi.
M23 ikisema kwa sasa imeanza ajiri vijana katika sekta ya umeme na maji mjini Goma. Yu hapa Ali Msagala.
Jifo kushanje ima service ya bure sana. Ima service ya buku batu ya SNEL anakuwa kukata courage umpatie $20, $10. Kama tunabadilisha wapende kubadilika, bajeni balifanya electricité. Kazi iko.
Basheni balifaa vitu ya mai kazi iko. Mukie mkue bakada ule mwalisema sema mtu unakamata wenye banatu mkisoda. Hii njoo ile sasa offer iko kwa Regideso na kwa SNEL. Tunapenda kubadilisha vitu. Si ni vile? Uko électricien unabakia tu munyumba. Kaza unafahamu ma dépannage kila mtu kuangaje. SNEL ni société ya catégorie A. Unanisikia? Si offre ile tunawapatia, est-ce que tunauliza kabila ya mtu? Tunasema mtu il faut kuwe kitu fulani. Il faut est-ce que tunaona sura ya mtu? Mukuye na nyie baba engagé. Hii Kongo ni yenu, ni yetu, ni yetu sie bote. Na itajengewa na nani? Sisi wenyewe. Itajengewa na nani?
Sisi wenyewe.
Ni hayo kwa siku ya leo, mpendwa msikilizaji wa MTV1 Online. Mtangazaji wako ni Dr. Binitambwe Mkandirwa Walimete kutoka Goma.